Bwana Yesu apewe sifa. Kipekee tena napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo ametupa. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama hapo pembeni nyekundu ili uweze kupata video mpya kila zinapotoka. Naomba nizungumze jambo moja. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 26, Biblia inasema, akawaambia kwamba utaisikiza kwa sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya aliyoyaelekeza mbele zake, na kutega masikio yake usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Naomba tunoti neno moja, kuzishika amri zake. Anasema utakapozishika, mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Leo ili andiko lina maana kubwa sana. Kwa nini mpaka leo watu tunahangaika? Leo tunaenda kwa mtume huyu, leo kwa mtume huyu, leo kwa nabii huyu, leo kwa huyu na huyu. Watu wengi wanaohama sana makanisa huwa hawajibiwi, kwa sababu Mungu anasema hivi, utakaposikiliza maagizo ya Mungu huwezi ukayasikia kwa kutumia akili ya kawaida. Utayasikia kwa kupitia mtumishi wa Mungu, utasikia kwa kutumia mtu. Mungu anatumia mtu, utasikia Mungu anamwambia mtu au anamwambia mchungaji wako au anamwambia mtu yeyote kwa habari ya maelekezo juu yako. Lakini Mungu anasema utakapoyasikiliza na utakapoyasikiliza, utakapozishika amri zake. Amri zake ni nini? Usizini, usiibe. Biblia inasema tena, inazungumza inasema kusanyikeni kama ilivyo desturi ya watu wengine, kukusanyika. Na ni moja ya kitu ambacho ni moja ya vitu ambavyo Mungu anavihitaji, kukusanyika. Usijitenge na wenzako. Ibada inapokuwa imefika muda wa ibada, usiseme mimi nitakaa YouTube nitasikiliza ibada nyumbani. Hapana. Biblia inasema, Bwana Mungu anasema mkusanyike kama ilivyokuwa desturi ya watu wengine. Kwa nini huponi? Kwa nini uendi mahali Mungu alivyokusudia? Amri zake na maelekezo unayasikiliza? Hivyo ndio vitu vya maana sana. Sikiliza maelekezo ya Mungu. Sikiliza Mungu anataka aseme nini juu ya maisha yako. Baba mwingine anawaza, mtu wa Mungu, nitasikiaje sauti ya Mungu? Nitasikiaje sauti ya Mungu? Mungu huwa ana kawaida ya kutumia mtu. Ukimwona mtumishi wa Mungu yoyote ambaye amejiita na hajapakwa mafuta na mtu, huyo sio mtumishi wa Mungu piwa. Kila mtumishi wa Mungu yoyote yule lazima anakuwa anapakwa mafuta na mtu. Na ndio hayo ndio maelekezo ya Mungu. Na Mungu akikupenda anakupa mtu wa kukuongoza kiroho. Hii tunakuja kuona hata kwenye kitabu, tunaanza kuona kwa kitabu cha Kutoka ambako Mungu anakuja anamtokea Musa anamwambia nimesikia kilio cha watu wangu. Mungu akisikia kilio cha watu wake ana kawaida anatuma mtu, na anatuma mtu mwenye maelekezo ya kukufikisha mahali. Mungu akubariki sana. Tulia mahali ambapo unasali. Barikiwa. Amen.